Dua nzuri anasema Rabbi ghfirli waliwalidayya walmuminuna yauma yakumul hisab, aghufirie Waislamu wazazi wake na Waislamu wote wanaokiri siku ya hisabu. Ndizo dua. Lakini Nabii Muhammad na Nabii Ibrahimu walifanya dua kubwa sana.
Aliyoniamrisha Mola wangu ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Ndiyo, naam.
Ee Mola wangu,
Nabii Ibrahimu anaomba anasema, e Mola wangu.
nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ibrahimu hana mtoto, ni kijana.
Kwamba baada ya maneno yale kukujia Sara na Ibrahimu wahame waende kule, ndio yule mfalme akamtaka Sara ambaye ni mke wa Ibrahimu angetupa ushahidi kwamba miili ilichange, ile uzee ukaondoka, hakawa young tena.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalali, mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki. Hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Allah jala jalali hana anayefanana naye hata mmoja. Heshima, uweza, taadhima zote zina yeye hata milele na milele, amin. Pamoja na hayo, tunamwombea rehema na amani zimshukikie jemedali wa umma huu, kipenzi cha Allah, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alifanya juhudi na bidii kuhakikisha kwamba Uislamu umeenea katika dunia nzima, na ndiye mtume ambaye ametumwa kwetu sisi wa Kenya na kwa ulimwengu wote kijumla. Katika studio zetu za IQRAA tuko na Ustadh Saidi Mwirigi, na pia upande mwingine tuko na muhadhiri mgeni ambaye si mwingine ila ni Ustadh Ishaq Sasaka, ambaye ni muhadhiri ambaye amebobea zaidi katika comparative religion. Ukipenda sana amekuwa barabara ya 8 pale Isiri, na pia ni muhadhiri mkubwa kule Ukabani. Ukienda Nuu kule utampata, utasikia habari zake kule pande za Kitui. Anaitwa Isaac Sasaka ama Isaac Gige. Tuko naye kwenye studio zetu za IQRAA. Kwa hivyo tunatumai leo mambo yatakuwa vizuri. Pia nyuma ya kamera ya Twahidi Islamic Preachers tuko na muhadhiri wetu ambaye si mwingine ila ni Ustadhi Hussein Mweja. Na mada kama nilivyotangaza wiki iliyopita, mada ya leo inazungumzia Isaac na Ishmaeli. Nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka, na pia ikiwa kati ya Isaka na Ishmaeli nani alibeba baraka nyingi za Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na katika kichwa cha mada siku ya leo tutaweza kuanza na baba mwenyewe, kwa sababu wengi wamekuwa wakimchafulia sifa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, hususan wasiokuwa Waislamu wanampatia sifa ambazo sio sifa ya nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema sijui kazini, kazaa mtoto wa haramu, ndivyo vile. Alafu wanasema Waislamu wametokana katika kile kizazi. Haya ni mambo ambayo wengi ambao wanafuatilia mitandao na wengi ambao ni wafanya dawa wamekutana na haya maneno kwa wingi. Leo nataka tumtambue Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kwanza, ndio twende mpaka alipopata wanawe, alafu tuone kati ya Ismaili na Isaka nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu hii ni katika ibada moja muhimu sana ambayo inafanya Waislamu kila mwaka wanakwenda katika mji wa Maka kutekeleza ibada ambayo ni ibada ya haji, inaitwa ibada ya Dhulhijja. Iliweza kukamilika juzi, sasa tuko katika mwezi wa Muharram. Huu ni mwezi ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, na ni mwezi ambao pia Waislamu hutakiwa kuhesabu mali zao na kutoa zaka. Japokuwa zaka siku hizi inakuwa ni mtihani. Pia mada ya zaka tutaweza kuiweka katika siku zinazokuja, maana wengi wamejitenga na ibada hii tukufu ya zaka, kwa sababu zaka ni kutoa, Na unajua kutoa kuna ugumu, shetani huwa anaingia kati panapofika ni wakati wa kutoa. Na tena ile sio mali yako, ile zaka ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema toeni zaka katika mali zenyu, ama sadaka katika mali zenyu muweze kujisafisha. Hiyo ni katika mada zitakazokuja. Tumsikie na tumfahamu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam katika Qur'ani 225. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtabua nabii mtukufu Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam? Tunamuita baba wa imani.
225 Qur'ani.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa
Aha. Mwenyezi Mungu anasema nakumbukeni habari hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahala pa kuendewa,
na watu na mahala pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu
na mahala pa salama, na mahala alipokuwa akisimama Ibrahimu,
pafanyeni pawe pia kusalia,
Unaona, mahala alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanywe kuwa ni mahala pa kusalia, kumaanisha Ibrahimu alikuwa na utukufu wake.
pawe pa kusalia.
Mwenyezi Mungu anasema sehemu aliposimama Ibrahimu tupafanye kuwa ni mahala pa kuabudia ama pa kusalia. Unasali ukisimama sehemu aliyosimama Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Na ndiposa unasikia Uislamu si dini nyingine, ila ni dini inayofuata tamaduni na mila za Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anamtambulisha Ibrahimu kama nani katika kitabu cha Biblia, Isaya 41:8.
Isaya 41 aya yake ya 8.
Nataka tumtabue huyu mtume kabla tufikie kwa wanawe, maana wengi wanamchafulia sifa huyu mtume, wanasema sijui mara kazini. Hapa ndipo tunataka tumtakasie sifa nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Naam,
41:8, kitabu cha Isaya.
kitabu cha Isaya. Naam, soma andiko.
Nawe Israeli,
Nawe Israeli,
nawe Israeli mtumishi wangu,
ndio, nawe Israeli mtumishi wangu,
Yakobo niliyekuchagua,
Yakobo niliyekuchagua.
mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
Mwenyezi Mungu anasema mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Ibrahimu alikuwa si mwingine ila ni rafiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ni rafiki ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ni Biblia. Hivi rafiki wa Mungu atazini? Hivi rafiki wa Mungu atafanya vitendo ambazo zinakiuka sheria ya Mwenyezi Mungu? Ibrahimu alitambulika na Biblia, na pia hata Qur'ani inamtambua kama rafiki, na hata Paulo mwenyewe alimtambua Nabii Ibrahimu vipi? Katika Warumi 4:3.
Warumi 4 mstari wake wa 3.
Warumi 4:3
Warumi 4:3 inasema hivi.
inasema nini?
Warumi 4 mstari wake wa 3 inasema, maana maandiko yasemaje?
Naam. Ehe. Maana maandiko yasemaje?
Ibrahimu alimwamini Mungu,
Ibrahimu alimwamini Mungu
ikahesabiwa kwake kuwa haki.
ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa hivyo Ibrahimu alimwamini Mungu na ilihesabiwa kwa Nabii Ibrahimu kuwa ni haki. Aya ya 13.
Aya 13 hapo hapo.
Naam. Ehe.
Kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake.
Kwa maana ndiyo unasikia, kwa maana ahadi ile ya kuwa atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake. Kwa hivyo tutaangalia pia kumbe ahadi ya urithi wa ulimwengu, urithi wa dunia alipewa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam na uzao wake. Na ndio leo kuna jambo ukifanya utakuwa wewe umejifanyia mwenyewe nafsi yako, kwa sababu Mungu amefikia kiwango cha kumtukuza Nabii Ibrahimu na kumtakasia sifa na kumkiga Nabii Ibrahimu na kila mabaya, na mtu yoyote atakayemwekea neno baya Nabii Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anasema nini? 12:2 kitabu cha Mwanzo.
12:2 Mwanzo inasema hivi, 12:2 Mwanzo,
Naam, inasema nini? Tufuatilie sana wanaofuatilia katika kipindi cha Dini ya Haki hapa Iqraa FM. Tu naomba uwe ufuatilie kwa utaratibu, maana hii ni mada very sensitive sana. Ni mada ambayo inataka kufuatilia vizuri na kuwa tayari na kalamu na karatasi kuweza kuelewa nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka ama nani mrithi wa Ibrahimu na nani aliyepata baraka nyingi za Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Soma andiko.
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Nabii Ibrahimu, Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
na kukubariki na kulikuza jina lako,
Na kukubariki wewe Nabii Ibrahimu na kulikuza jina la Nabii Ibrahimu. Mwenyezi Mungu atalikuza jina la Nabii Ibrahimu.
nawe uwe baraka,
Nawe uwe baraka.
nami nitawabariki wakubarikiao,
Mwenyezi Mungu anasema atabariki anayembariki Nabii Ibrahimu. Wewe Ibrahimu utakuwa baraka, nami nitabariki wanaokubariki.
naye akulaanie ama atakaye kulani,
Na yeyote atakaye kulaani wewe Nabii Ibrahimu, kama kusema kwamba ulizini na Hajiri, ukimlaani Nabii Ibrahimu, subiri na wewe kupata laana za Mwenyezi Mungu.
nami nitamlani.
Maana kusema Nabii Ibrahimu kazini huko ni kumlaani Nabii Ibrahimu, maana wamelaaniwa wenye kuzini. Katika watu 10 waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu, mojawapo ni wazinifu. Hao ni watu wa laana, na wengi watakao kuwa katika moto wa Jahannam ni wazinifu. So ukimlaani Ibrahimu kwa kumsigizia tendo la zina, Mwenyezi Mungu naye atakulaani. Ukimbariki Ibrahimu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Ndiposa utakuta Waislamu wamebarikiwa. Sababu gani wamepata baraka? Kwa sababu kila wakati katika sala ewe Mwenyezi Mungu mbariki Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyobariki Ibrahimu na kizazi chake ama na familia yake Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ukimbariki Ibrahimu utabarikiwa. Waislamu wanakumbuka baraka za Nabii Ibrahimu kila kipindi cha sala, mara 5 kwa siku wanakumbuka katika tahiyatu baraka za Nabii Ibrahimu. Kwa hivyo wao wanapata zile baraka za Nabii Ibrahimu. Wanaosema Ibrahimu kalaaniwa wanapata laana za Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Hapa tumeweza kumtabua ama tumeweza kujua nafasi ya Nabii Ibrahimu kwa Mwenyezi Mungu ni nafasi gani, amechukua nafasi gani? Na ndiposa unakuta hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anafuata mila ya Nabii Ibrahimu. Hebu twende 661 Qur'ani.
661 Qur'ani.
Naam, 661 Qur'ani
661 Qur'ani nasema hivi.
inasema nini?
661.
661.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
661 inasema, anafika saa hii tu mwalimu.
inasema nini? Aha.
Asema, kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema, hakika mimi Mola wangu ameniongoza
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka, njia iliyo safi,
katika dini iliyo sawa kabisa,
na katika dini iliyo sawa kabisa,
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu
ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu, ambaye Nabii Ibrahimu alikuwa ni mwogofu.
aliyekuwa mwongofu, wala kabisa hakuwa miongoni mwa washirikina.
Kwa hivyo hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakiri kufuata Nabii Ibrahimu na kuongozwa katika dini ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu Nabii Ibrahimu alikuwa ni mwogofu, alikuwa hajapotea njia, hakuwahi kupotea njia, hakuwahi kuteleza. Nabii Ibrahimu alikuwa ni rafiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiposa Nabii Ibrahimu alipopata ujumbe ama alipopata bishara ya kwanza, bishara ya kwanza ya Nabii Ibrahimu ilikuwa ipi? Mwanzo 15 mstari wake wa kwanza.
Mwanzo 15:1.
Naam, mstari wake wa kwanza
Mwanzo 15 mstari wake wa kwanza, 15:1 Mwanzo.
moja. Naam,
Inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi
inasema nini? Baada ya mambo hayo neno la Mungu likamwingia ama likamjia Nabii Ibrahimu katika jonzi,
likinena, usiogope Abrahamu.
likimwambia Nabii Ibrahimu, usiogope. Wakati huo anaitwa Abrahamu katika Biblia. Tusahau kwamba alibadilishiwa jina ndani ya Ibrahimu, ndani ya Biblia Mungu akamwambia utaitwa Abrahamu tena. Wanaofuatilia ukisoma Mwanzo 17:3 anaambiwa sasa jina lako litakuwa Ibrahimu.
Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Abrahamu akasema, Bwana Mungu,
Na Abrahamu anazungumza na Mungu. Abrahamu anamwambia Bwana Mungu, Bwana Mungu.
autanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Hapa Nabii Ibrahimu anahama kutoka Mesopotamia. Ibrahimu amezaliwa kule hata ni Uru wa Kaldayo kule Iraq. Ibrahimu amezaliwa Iraq. Ibrahimu pamoja na Nabii Lutu walikuwa ni Waarabu hawa. Waarabu wa pale Iraq.
Unaona, ama pande zile za Iraki. Sasa anahama anakwenda mji wa Syria.
Alafu Ibrahimu na Lut alikuwa ni mtu na kazini yake.
Walikuwa ni family moja.
Makazi.
So Nabii Ibrahimu yuahama anakwenda nchi ya Syria. Anamwambia Mungu,
Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
anamwambia Mola wangu, mimi nahama hali ya kuwa sina mtoto. Wakati huu Ibrahimu bado kijana, hana mtoto. Anasema atakaye miliki mrithi wangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Tazama Mungu, hukunipa uzao
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu.
ndiye mrithi wangu.
Pointi hii unoti sana. Anayefaa kurithi Nabii Ibrahimu ama anayefaa kurithi ni yule ambaye amezaliwa nyumbani kwako, mtoto wa kuzaa mwenyewe, tena asiwe mtoto wa nje ya ndoa. Maana kuna wengine mtu kwanza anakula uloda kabla aoe. Ukishakula uloda kabla uoe, yule binti akipata mimba, mimba ni mimba yako, lakini haukuwa umeoa ndoa ya sheria. Akizaa yule mtoto, yule mtoto hafai kukuridhi, si mrithi wako, anakuwa ni mtoto wa haramu. So Nabii Ibrahimu anasema yule atakaye nilidhi ni huyu Eliezeri Mdameski.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Nalo neno la Bwana likamjia Abrahamu ama Ibrahimu likinena, huyo hawezi kurithi.
huyu hata kurithi,
Mungu anakataa kabisa, mtoto wa kulea hafai kurithi, mtoto wa kulea hafai kurithi, huyo hata kurithi.
bali atakayetoka katika viuno vyako
Bali atakayetoka katika viuno vyako.
ndiye atakayekurithi.
Hii ni pointi kubwa. Atakaye mrithi Ibrahimu ni yule anayetoka katika viuno vyake, backbone. Yaani wanasema Ibrahimu atacheza goma. Atakuwa yeye anapepeta unga pale.
Kwa shairi
Yule mtoto ambaye atampata kwa hiyo njia ndiye atakaye mrithi Nabii Ibrahimu. Sasa hapa jiulize, msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki, kati ya Isaka na Ishmaeli nani aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu? Ni wapi Ibrahimu alisakata rumba mpaka mtoto akapatikaniwa? Hilo swali niwekee kwanza, tujue katika kitabu cha Wagalatia 4:21, yupi mtoto ambaye aliyekuwa amezaliwa kwa njia ya kusakata rumba? Hiyo ni lugha ambayo ni lugha inaeleweka na wazazi. Twende Wagalatia 4:21.
Wagalatia 4:21 inasema hivi, niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Naam, inasema nini? Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, nyinyi hamuisikii sheria?
je, hamusikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Kwa maana imeandikwa ya kuwa
Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Katika sheria ya Mungu imeandikwa Ibrahimu ana wana wawili. Sasa wewe sijui wewe nani unampatia mtoto mmoja Ibrahimu wa halali, mwingine wa haramu. Ibrahimu, Biblia inatambua alikuwa na wana wawili.
mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Mtoto mmoja alizaliwa kwa mjakazi na mwingine kazaliwa kwa muungwana.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Kumbe wa mjakazi ndiye Ibrahimu alicheza goma mpaka akampata yule mtoto wa mjakazi, ndiyo Ibrahimu aliswetia, ndiye aliyetoka katika kiuno chake. Tutamuona ni yupi?
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana Ibrahimu hakufanya lolote, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ndio nasikia sikilizeni, mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Mtasikia ahadi ya Bwana milele.
Mungu alimwahidi Ibrahimu atapata mimba katika uzao wake. Ndio nasikia akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakupa mtoto katika umri wowote, aliwapa Sara na Hana, nini asiloliweza. Mungu anaahidi kumpatia Ibrahimu kupitia kwa mke wake Sara mwana ambaye ni Isaka, akampa mwana kwa ahadi, sio kwamba Ibrahimu kafanya lolote. Taona aliyefanya ni nani, kwa sababu Ibrahimu hakufanya lolote pale. Na mrithi wa Ibrahimu ni yule anayetoka katika kiuno cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Hao wana wawili ambao ndio kama maagano mawili, Biblia ituwekee wazi na Qur'ani ituwekee wazi, tuwajue kimaandiko, si kimaneno yangu. Nyakati wa Kwanza 1:28.
Nyakati wa Kwanza 1:28 inasema hivi.
Naam. Naam.
Nyakati ni wa Kwanza 1.
Nyakati wa Kwanza 1:28.
Nyakati wa Kwanza 1:28.
Naam.
Nyakati wa Kwanza 1:28. Nimefika mwalimu.
Ndio.
Inasema wana wa Ibrahimu Isaka na Ishmaeli.
Wana wa Ibrahimu. Hata Biblia inatambua wana wa Ibrahimu, Isaka na Ishmaeli. Je, Qur'ani inasema nini? Qur'ani sura ya 14 aya nambari 39.
Nimefika moja kwa moja.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
39.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa juu ya uzee wangu watoto wawili hawa,
Ndio. Nabii Ibrahimu anasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyonipa juu ya uzee wangu, hali ya kuwa mimi ni mzee, akanipa watoto wawili hawa, Ishmaeli na Ishaka.
Ismaeli na Ishaka.
Sio katika Qur'ani hata tuna matatizo yoyote. Tunajua hao wote ni watoto wa Ibrahimu, na usahau wote ni mitume, na wote hao walikuwa ni Waarabu kwanza. Yaani wengine husema oh, sisi Wakristo tumetokana na Isaka, Waislamu wametokana na Ishmaeli.
Na Ishmaeli.
Wapi? Hizo ni porojo na propaganda, hakuna kitu kama hicho.
Propaganda.
Aliyetokana Ibrahimu kwanza alikuwa ni Mwarabu, wanawe wawili walikuwa ni Waarabu, Isaka na Ishmaeli. Kwanza kizazi cha Israeli kinaanza na mjukuu wa Nabii Ibrahimu ambaye ni Yakobo. Ukisoma Mwanzo 35:9 unapata hizo habari. Yakobo ndiye aliyeitwa Israeli. Kwa sio kizazi cha Israeli kinaanza, watoto wa Yakobo ndio wa Israeli na sio wa Kristo. Tusahau Kristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Sio kumnasibisha Isaka na Ukristo, hiyo ni kama pamba na moto bana, haiingiani. So wana wa Ibrahimu, Isaka na Ishmaeli. Sasa swali, tushajua kwamba katika hawa wana wawili tujue nani ambaye alizaliwa kwa mwili, nani ambaye Ibrahimu alisakata goma mpaka akamzaa, kwa sababu huyo ndiye atakayekuwa mrithi wa Ibrahimu. Tukikumbuka Mungu alimwambia Ibrahimu, Eliezeri hata kurithi, atakaye kurithi atatoka katika viuno vyako. Aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu kati ya Ismaili na Isaka nani? Kwanza tuangalie Isaka alizaliwa vipi? Mwanzo 21:1.
Mwanzo 21:1.
Naam.
Mwanzo 21:1, 21 mwenga.
1. Usahau leo katika studio hatuko na Ustadhi Muhammad, yuko katika mambo ya kheri. Mungu amfungulie na amtakabalie jambo lile anataka kutekeleza la heri inshallah.
Amin.
Naam.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena,
Mungu akamjia Sara kama alivyonena,
na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
na Mungu akamfanyia Sara kama alivyosema.
Sara akapata mimba.
Sara akapata mimba. Kumbe Sara ili apate mimba, Ibrahimu hakuhusika. Mungu alikuja akamfanyia alilomfanyia. Baada ya kumfanyia lile alilomfanyia, Sara akapata mimba. Ndiposa unakuta katika Biblia kuna watoto wawili ambao wamezaliwa na mama bila baba. Mmoja ni Isaka. Hilo jua kama ukujua. Isaka anazaliwa kwa uwezo wa Mungu, ahadi ya Bwana. Mungu ndiye amefanya kitu ambacho hatujui alifanya nini, muujiza wake pale. Sara akapata mimba. Ibrahimu alikuwa amecheza lakini hakuna kitu, mabao hayapatikani.
Afungi mabao.
So hapa Mungu akafanya muujiza wake, Sara akapata mimba. So Sara amemzaa Isaka kwa njia ya miujiza kama vile Mariam alivyomzaa Yesu kwa njia ya miujiza. Kubali kataa, maneno yako wazi. Lakini kwa Ishmaeli alizaliwa vipi? Msomaji, kitabu cha 16:1 Mwanzo.
Mwalimu, 16:1 Mwanzo inasema hivi, 16:1.
Naam. Inasema nini? Naam.
Basi Sarai mke wa Abrahamu hakumzalia mwana,
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana,
naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri.
naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai akamwambia Abrahamu,
Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae,
umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
umwigilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Ehe.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
Ndio. Ehe.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Ndio. Awe. Kumbe hapa tena kwa wale ambao wanabaki kumuita Hajiri mjakazi, Hajiri si mjakazi tena sasa.
Amekuwa mke,
Na hapa anapeanwa, anakuwa mke.
amepanda daraja.
Amepata kabisa, amekuwa sasa Hajiri haitu tena mjakazi, haitu maid tena, amepatianwa awe mke wa Ibrahimu. So Ibrahimu alipocheza goma, alicheza goma na mke wake. Alafu baada ya Ibrahimu kucheza goma, akapata mtoto wa kiume, first born, jina lake Nabii Ishmaeli alayhi salatu wassalam. Ishmaeli ni nani katika Qur'ani? Ishmaeli ana sifa ipi katika Qur'ani? 19:54 Qur'ani, Suratul Maryam.
19:54 Qur'ani 19:54 Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Aha. 54. Ndio. Aha. Aha.
19:54 Inasema 19:54, samahani mwalimu, Suratul Maryam 9:54 kidogo tu mwalimu.
Ndio. Aha. Naam, Suratul Maryam. Aha. Tunazidi kwa, usisahau mada hasa, tunaenda kukaribia kilele cha mada kati ya Ismaili na Isaka, nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka? Aha.
Namtaje katika kitabu hiki Ismaeli,
Mwenyezi Mungu anasema Ishmaeli atajwe katika Qur'ani, mtaje katika kitabu hiki Ishmaeli.
bila shaka yeye alikuwa mkweli wa ahadi
Bila shaka Nabii Ishmaeli alikuwa ni mkweli wa ahadi, sawa, na alikuwa ni mtume na alikuwa ni nabii.
na alikuwa mtume nabii.
Kwa hivyo Nabii Ishmaeli alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa ni mtume na pia alikuwa nabii. Tunapomtambua Nabii Ishmaeli hatutamsahau Isaka, kwa sababu pia Isaka alikuwa ni nabii wa Mungu. Qur'ani 38:45.
Na tuko naye hapa mwingine Isaka.
Naam, leo tuko na Isaka Sasaka hapa.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 38 sura ya 38 aya ya 45.
38:45.
45.
38:45.
Hizi ni katika mada ambayo tunasema very sensitive sana na ni mada muhimu zaidi.
38
45 Qur'ani.
45 Qur'ani.
Naam.
Na wakumbuke waja wetu hawa
Mwenyezi Mungu anasema na wakumbuke waja wetu hawa Ibrahimu na Isaka, Yakubu.
Ibrahimu na Isaka, Yakubu, waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
Unaona, Mwenyezi Mungu ametaja Ibrahimu, Yakubu na Isaka pia. Anatueleza walikuwa na nguvu sana katika mambo ya dini na pia walikuwa na busara sana. Sijui Isaka wetu hapa kama yuko vile vile, kwa sababu Nabii Isaka alayhi salatu wasalam tunaambiwa pia alikuwa na mambo ya busara, mambo mazuri, Unaona, sio yale ya kina Mpiega.
Anakaa kuna busara pia.
Yule Mpiega anamjua yeye mwenyewe. Sio tunafikia kilele kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka ya kuteketezwa? Qur'ani 37:99. Tunaingia 99.
37
Hii ni mada ambayo wengi hawajaisikia, wengi hawajatabua, wengi hawajawahi sikia.
37
Haya ni ninayo kwenda kuyafunua leo hapa katika Radio Iqraa, ambayo sio mapya, yalifunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1500 iliyopita. Alipewa haya maneno ambayo yataleta utatanishi mkubwa sana kwa wasiokuwa wasomi. Soma andiko 37:99 Qur'ani.
37 99.
Hey, Isaac Sasaka anasema Hiyo tisa muhimu hapo. Soma.
Unajua umenikumbusha Isaka mwingine alifanya ibada mpaka akaanguka kwa roundabout.
Naam.
Sijui kama huyu pia kuna hizo busara.
Ndio hiyo, unajua lazima uzunguke. Naam, teremka chini.
Ila Ibrahimu akasema naondoka nchi hii
Na Ibrahimu akasema naondoka nchi hii
na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu,
na kwenda nchi ya Sham, nchi aliyoniamrisha Mola wangu.
ndiye atakayeniongoza
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniongoza.
na kunitengenezea kila yangu.
Nabii Ibrahimu anasema nikienda katika ile nchi ya Sham, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila langu.
E Mola wangu,
Nabii Ibrahimu anaomba dua. Usahau, wengi tumekaa ama tumeishi kwa dua za Nabii Ibrahimu na dua za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mitume walioombea watu dua, walioombea umma dua, wa kwanza Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, dua jema. Wa pili Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kwa mitume wengine ilikuwa inafika mpaka wanaomba dua moja kali kama Nabii Nuhu anasema Rabbi la tadhar ala ardhi minal kafirina dayalan. Unaona,
usibakishe hata mmoja.
Nabii Nuhu anaomba dua moja hatari, amekasirika, anasema Mola wangu usibakishe katika hii ardhi mkazi yote ambaye ni kafiri. Alafu anaomba dua nzuri, anasema Rabbi ghfirli waliwalidayya walmu'minuna yawma yaqumul hisab, aghufirie Waislamu wazazi wake na Waislamu wote wanaokiri siku ya hisabu. Ndizo dua. Lakini Nabii Muhammad na Nabii Ibrahimu walifanya dua kubwa sana kwa umma ama kwa jamaa zao. Soma andiko.
Na Ibrahimu akasema naondoka nchi hii na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Ndio. Naam.
E Mola wangu,
Nabii Ibrahimu anaomba anasema, Mola wangu.
nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ibrahimu hana mtoto, ni kijana. Anasema, Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema alimpa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Basi akapata, naye ndiye Ishmaeli, Nabii Ishmaeli.
Basi akapata, naye ndiye Nabii Ishmaeli, First born ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, mtoto wa pekee, first born ndio wa pekee, ndio wa kwanza wa Nabii Ibrahimu alikuwa Nabii Ishmaeli alayhi salatu wasalam. Yeye ndiye first born ya Nabii Ibrahimu. Tena ametoka katika viuno vyake, ndiyo mrithi wa Nabii Ibrahimu. Isaka sio mrithi, hafai kurithi, hajatoka katika viuno vya Ibrahimu. Aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu Ishmaeli, na ndiye first born.
Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Angalia muujiza. Qur'ani inasema alipofika makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, yani anaweza kutembea na baba yake kama kutoka hapa Iqra Adam Saked wakaenda mpaka Nairobi miguu town. Yani mtoto wa umri huo, ina maana ni mtoto amefikisha miaka 10 kwenda juu. Telemka chini.
basi alipofika Maka ya kwenda na kurudi pamoja naye,
Alipofika miaka ya kwenda na kurudi pamoja naye,
alimwambia, yeye mwanangu,
Ibrahimu alimwambia Ishmaeli alayhi salatu wassalam, ewe mwanangu,
hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja,
hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nakuchinja. Sikilizeni kilele cha mada. Ibrahimu anaonyeshwa katika ndoto ya kwamba anamchinja Ishmaeli. Hii ni Qur'ani. Nimeona katika ndoto ya kwamba nakuchinja. Tena huyu mtoto ni mtoto mkubwa, maana baba yake anaweza kumshauri.
na ndoto ya mitume ni wahi.
Na mitume hawaoti kama ndoto za kina nini, za kina Ustadhi Sasaka hapa, mtu anaota na ndovu ikimkibiza. Mitume wanaota ndoto ambazo ni wahi, ni ufunuo. Wewe unafikiria mtume ataota na nyoka akija kumuuma?
Wengine wanaota na tisa.
Mwingine anaota akiokota mapesa. Mitume wanaota ndoto zao zinakuwa ni wahi, yani ufunuo. Nikuguũrĩrio maraguũrĩrio iroto ciao, nikuguũrĩrio kuma kũrĩ Ngai.
Basi fikiri waonaje?
Basi ewe Ibrahimu, ewe Ishmaeli, fikiri waonaje?
Akasema, baba yangu,
Akasema, baba yangu, fanya unayoamrishwa.
fanya unayoamrishwa,
Wewe fanya hivyo. Mtoto mpole Nabii Ishmaeli alayhi salatu wassalam. Allahu akbar. Mtoto mtiifu. Leo tunazaa watoto hawataki kusikia maneno. Mtoto anaambiwa wacha hili na mzazi wake hataki.
Anashika hilo hilo.
Akiambiwa wacha hili ashafanya hili. Watoto tunazaa watudu, watukutu, hawasikii maneno.
Watukutu,
Kwa sababu ya dua ambazo hatuleti dua, tunaomba Mungu tu atupe mtoto. Ibrahimu alisema rabbi habli minas salihin, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda wema. Angalia kina Nabii Zakaria, rabbi habli dhuriyata twaiba innaka anta samiu dua. Wanaomba dua za kupata watoto wema, sisi tunaekelea tu kuekelea. Ndio ukiingia kwa nyumba kitoto akisikii kabisa.
Ndio kwanza kinakutoa jasho.
Ukifika kisha kukapadilia kisha kutia vidole kwa mapua. Unaona mtihani kweli. Kwa sababu hatuleti dua.
Tunapandilia tu kupandilia.
Sisi ni kurukia tu kurukia tu kurukia.
Kurukia tu ghafla binu huu.
Pa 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 pa. Kama farasi.
Tafadhali kukukimbiza kidogo.
Kidogo. Unaona hatari.
La hawla.
Angalia mitume dua zao. Huyu mtoto anabashiriwa na baba yake. Baba anamwambia hakika mimi nimeona katika ndoto ya kwamba nakuchinja. Mtoto unajua kuchinjwa ni mchezo wewe?
Si mchezo shehe.
Watu tungekimbia paka police station.
Tungeenda wacha sasa kuna haki za wanawake, tungetafuta mpaka haki za watoto kutochinjwa.
Wengine tungekimbia kila mahala kutafuta msaada. Zimejaa, kuna fida. Haki za watoto zimejaa.
Hauna ruhusa ya kuchapa mtoto ovyo ovyo
Huyu mtoto anaambiwa na baba yake, nimeoneshwa yaani katika ndoto ya kwamba nakuchinja.
katika ndoto. Na
Yule mtoto kwa upole wake anasema, ewe baba yangu, Allahu akbar, fanya unayoamrishwa,
fanya ulioamrishwa, utanikuta insha Allah
utanikuta kwa majaliwa yake Maulana, utanikuta insha Allah,
miongoni mwa wanaosubiri.
utanikuta niko na subira, niko tayari kushindwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah.
Yuko tayari kwa ajili ya Allah kwa chochote,
Angalia watoto kutii, ndio watoto ambao mnatusikiliza katika kipindi cha Dini ya Haki. Pia muige Nabii Ishmaeli alayhi salatu wasalam, muwe watiifu kwa wazazi wenyu,
na kuwa tayari kwa ajili ya Allah kwa wakati wowote.
isipokuwa kuna mtihani mwingine ambao tuko nao duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakitasimama kiama mpaka wanaharamu wajae katika dunia. Leo hatutaki kuoa. Vijana wanasema wanapeleka na lini, hawataki kuoa kabisa. Anakwenda anashika huyu, anashika huyu, anashika huyu, wanapata mimba nje ya ndoa. Yule mtoto nafikiria atakuwa vipi?
Nakumbuka kwa mawaidha yako pale Nyeri, unasema watoto wako mpaka kababu na kanyanya, unaletea tu kababu unachukua
Naam. Unachukua kesho unaletewa kanyanya.
kanyanya unachukua.
Unazaliwa watoto wa haramu ndani ya nyumba wanakuwa karibu 5. Maana leo binti yako amekwenda amedanganywa huko amezaa kijana. Ukiletewa Isaki unasema oh, ameniletea kababa. Kababa unaanza kukalea, binti anachomoka. Akirudi analeta kamama. Wanaharamu wanajaa ndani ya nyumba, inakuwa sasa hata riziki kupatikana ndani ya ile nyumba inakuwa ni gumu.
Nyanya mwenyewe anasema sasa kataenda wapi Ni keki ni kana kameteleza, mas ameteleza, sijui kama alikuwa amekanyanga sabuni.
Ataenda wapi? Mtoto hana dhambi. Mtoto hana uharamu. Naam. Hatari sana. Kwa hivyo Nabii Ishmaeli anasema utanikuta inshallah ni miongoni mwa wenye kusubiri. Maliza haya ndio tuingie kwa Isaka kidogo pale katika Biblia, wasiseme oh, hiyo ni Qur'ani, Biblia inasema hivi. Ehe.
Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Basi wote wawili Nabii Ibrahimu na Nabii Ishmaeli walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu
na akamlaza kifudifudi amchinje,
na akamlaza kifudifudi amshije,
pale pale tulimuita, Ibrahimu,
pale pale tulimuita, ewe Ibrahimu, hiyo ndoto umesadikisha maneno ya ndoto.
umeshasadikisha ndoto,
Ehe.
au usimchinje mwanao,
Usimchinje mwanao.
kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watenda mema.
Ehe. Hivi ndivyo tunavyowalipa watenda mema. Ehe.
Bila shaka jambo hii ni jaribio lililo dhahiri,
Ndio ilikuwa ni majaribio, tulikuwa tunakujaribu wewe Nabii Ibrahimu.
mtihani ulio dhahiri.
Alafu hiki kitendo usisahau kinafanyika katika bonde la Maka, na ndiposa Waislamu kila mwaka wanakwenda pale Maka kutekeleza ama kukumbuka hiki kitendo.
Basi tukamkomboa kwa mnyama
Basi akakombolewa Nabii Ishmaeli kwa mnyama
wa kuchinjwa mtukufu.
wa kuchinjwa mtukufu ambaye ni kondoo. Aliletwa Nabii Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje mwanao, yuko hapa kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa. Na ndiposa Waislamu kila mwaka wanakwenda Maka, wanachinja ng'ombe, ngamia na kondoo, wakikumbuka kile kitendo kitukufu ambacho alitenda Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Leo nyinyi mnajiita vipenzi za Nabii Ibrahimu. Ni kitendo gani alitenda Nabii Ibrahimu ambacho nyinyi mnatekeleza? This is Islam. Ndio tunasema Uislamu ni mila ya Nabii Ibrahimu na ni dini iliyokamilika. Ishmael, Isaka vipi? Biblia nayo ikaja ikasema nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka? 22:1 kitabu cha Mwanzo.
22:1.
Kitabu cha Mwanzo. Usisahau wakati wa mada utakapofika au maswali, tunataka swali libaki katika mada. Swali libaki katika mada, na simu upige katika namba za Iqraa FM studio, zitaweza kupokelewa, simu itafunguliwa tutakapo ingia kipindi cha pili. Soma andiko 22:1 kitabu cha Mwanzo.
22. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Na Ibrahimu akamwambia Mungu, mimi hapa.
Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende na zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Nani? Ndio. Ndio. Nitakao. Sasa tumesikia Biblia inasema yule mtoto ambaye Ibrahimu alioteshwa katika ndoto anamchinja ni Isaka. Qurani imesema yule mtoto ambao Nabii Ibrahimu alioteshwa katika ndoto ya kwamba anamchinja ni Ishmaeli. Swali linaibuka kwa msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki, tutafanya nini? Qurani inafuatwa na watu ndani ya dunia, over 4 billion people wanafuata Qurani. Biblia inafuatwa pia na bilioni kadhaa za watu duniani. Biblia inasema Isaka ndiye aliyekusudiwa kutolewa sadaka. Qurani inasema Ishmaeli ndiye aliyekusudiwa kutolewa sadaka. Tufanye nini? Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wakorintho wa kwanza 15:34. Tumieni akili kama ipasavyo,
Tutumie akili, tutumie akili, tuhũthĩre akili, tukorwo twĩna kĩongo kĩega. Tutumie akili kama ipasavyo,
wala msitende dhambi,
wala tusiwe watendaji wa dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
kwa maana wengine hawamjui Mungu.
So hapa inabidi tutumie akili sasa. Rudi Mwanzo 22:1. Hizi sifa hazifai Isaka kabisa. Hizi sifa sio za Nabii Isaka kabisa. Jina wameweka Isaka, lakini sifa za Nabii Ishmaeli alayhi salatu wasalam.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia,
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, ewe Ibrahimu.
Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Na Ibrahimu akamwambia, mimi hapa.
Akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye.
Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. Pointi ya kwanza, yule mtoto anafaa kuchinjwa ni mwana pekee, na mwana pekee atakuwa ni first born. Ina maana Ibrahimu hana mtoto mwingine, ndiyo Mungu anamwambia mwana pekee. Lakini pale mbele ukiruka ameweka Isaka. Lakini tuulize, kati ya Ishmaeli na Isaka nani mwenye nafasi ya mwana pekee? Nani anafaa kuwa mwana pekee wa Ibrahimu? Mwanzo 17:24.
Mwanzo 17.
24
17:24 Mwanzo inasema hivi: na Ibrahimu alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake.
inasema nini? Ibrahimu akitahiriwa alikuwa na miaka 99 years.
Alikuwa mzee bana, babu anatahiriwa. Teremka chini.
Na Ishmaeli
Na Ishmaeli alayhi salatu wasalam
mwanaye alikuwa mtu wa miaka 13
alikuwa na miaka 13
alipotahiriwa nyama ya govi lake.
alipotahiriwa nyama ya govi yake.
Siku ile ile akatahiriwa Ibrahimu na Ishmaeli mwanawe.
Siku ile ile na nani? Baba na mtoto wanatahiri siku moja. Hapa kazi ipo. Wakikuyu unajua na mila zingine kali. Leo uchukua baba na mtoto wanatahiri siku moja mahala pamoja. Unaona? Tena anayetailisha ni Ibrahimu, amejitailisha na akatailisha mwanawe. Ibrahimu alikuwa na miaka 99, Ishmaeli alikuwa na miaka 13. Wakati Ishmaeli ako na miaka 13, Isaka alikuwa na miaka gapi? Ili tujue mwana pekee wa Mungu wa Ibrahimu ni nani. Twende katika kitabu cha Mwanzo 21:4.
Mwanzo 21:4.
Mwanzo 21:4.
Inasema Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe
alipokuwa mwenye siku 8,
Isaka anatahiriwa akiwa na siku 8
kama Mungu alivyomwamuru.
kama vile Mungu alivyomwamuru.
Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100
Na Ibrahimu alikuwa na mtu wa miaka 100
alipozaliwa mwana wake Isaka.
alipozaliwa mwana wake Isaka. So ikiwa Ibrahimu alitahiri Ishmaeli akiwa na miaka 13 na Ibrahimu alikuwa na miaka 99, alafu akamtahiri Isaka akiwa na siku 8 na Ibrahimu alikuwa na miaka 100, ina maana wakati Isaka anatahiriwa na wakati Isaka anazaliwa, Ishmaeli ako na miaka 14, 14 years.
Kweli kabisa.
Sio kumaanisha first born ya Nabii Ibrahimu alikuwa ni Nabii Ishmaeli alayhi salatu wasalam.
Alafu miaka kweli ni ya kubalege hiyo imefika,
Naam, na miaka yake Nabii Ishmaeli ilikuwa miaka 14. Miaka ambayo ni ya mtoto ambaye ako na akili, anajua baya na mzuri, anaweza jibu
Anaweza kujibu kwamba nimeona kuchinja, anasema inshallah nitakuwa miongoni mwenye kuwa na subra.
Nitakuwa na subira, niko tayari kuchinjwa.
Mtoto wa miaka 2 hawezi kujibu maneno kama hayo.
Hapo siku 8.
Siku 8 hawezi.
8.
Siku 8 Isaka ako na siku 8.
Hawezi.
Tena hii ya pekee ikiweko Isaka, basi Biblia itakuwa iko yani haijielewi kabisa.
Kisha Biblia inasema aliyebeba furushi la kuni ilikuwa ni mtoto.
Naam. Naam.
Sasa mtoto wa siku 8 anaweza kubeba kuni kweli?
Hawezi beba kweli.
Tutateremka chini katika hiyo 16 tukikaribia kurudi katika studio ya pili. Naam.
16.
Hiyo katika hiyo 22.
21. 22 ama 21? 22.
22.
Haya, ilikuwa wapi 22?
Hapo mwanzo mwanzo tuanza tu mwanzo sawa.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Ndio.
Akasema uchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka.
Ndio.
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria.
Tumeona jina tu wameweka Isaka lakini sifa za Ishmaeli.
Kabisa zinaingia za Ishmaeli.
Naam.
Akamtoa sadaka ya kuteketezwa, akamtoa sadaka ya kuteketezwa
Ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia.
mmoja. Ndio.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. Naam. Ndio. Jina wameweka Isaka.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali
Ndio. Panawaka moto.
pakali mbali.
Ndio.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda na mimi na kijana
Mimi na kijana Yaani yeye na kijana wake
tutakwenda kule
wataenda pale juu ya mlima.
tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio. Ndio.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe.
Ndio. Angalia, huyu mtoto ana uwezo wa kubeba kuni. Kati ya Ishmaeli ambaye ako na miaka 14 na Isaka wa siku 8, nani atabeba mzigo wa kuni?
Ishmaeli akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio. Wanatembea pamoja, mtoto wa siku 8 na miaka 14, nani atatembea na baba yake?
14. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akinena, babangu.
Ndio. Ndio.
Na akasema, mimi hapa mwanangu.
Ndio.
Akasema, tazama moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Ndio. Ndio. Angalia, huyu mtoto ako na uwezo wa kushauri baba. Sasa Isaka ako na siku 8, Ishmaeli ako na miaka 14. Nani anaweza shauri baba yake? Unakuta katika Biblia sifa ni za Ishmaeli, lakini wamepashika jina la Nabii Isaka alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo iko wazi, mtoto aliyekusudiwa kutolewa sadaka ni mtoto ambaye ni Ishmaeli alayhi salatu wassalam, si Isaka. Katika kipindi cha pili tutarudi tuweze kuangalia pia baraka zilimwendea mtoto yupi. Kwa hivyo moja kwa moja narudi katika studio ya kwanza tuweze kupata matangazo.